Ya kwanza natoka kwenye ulimwengu wa muziki wa Singeli ambao umefanya vizuri sana 2016 pia na pamoja na 2017. Leo tuko na SholoMwamba ambaye anafunguka na kusema kwamba wasanii wa muziki wa Singeli hawana roho mbaya.
Yes, na hiyo kauli imetokana na kwamba wiki iliyopita tulizungumza na Msaga Sumu. Msaga Sumu akasema kwamba kinachofelisha mziki wa Singeli na usiweze kufika sehemu ambayo unatakiwa ni kwa sababu tu wasanii wa Singeli wamekuwa na roho mbaya sana, wamekuwa hawasaidiani katika kazi zao.
Kusema ukweli sisi sio kama hatupendani, sisi tunapendana sana, kwa sababu kama tungekuwa tunapendana baadhi ya wasanii si wajua tusingekuwa tunakutana tunasalimiana, si wajua mambo ya kina Manifongo na SholoMwamba yale yanakoponia mambo tu ambayo yapo katika jamii yoyote, si unajua kwa maana watu wawili hawezi wakafanya watu wengine wasifanye mambo ya amani au mambo ya utulivu. Kwa maana utulivu upo, si unajua, ila sisi tulichokuwepo watu wa Kisingeli wengi wao sana sisi elimu hatuna, si unajua elimu yetu ni chache sana. Kwa maana hiyo ule upeo ambao sometime unatakiwa mtu umuelezee kitu au akaelezewa kitu hiki, anakuwa kitu kile hawezi yeye kukiweka katika akili yake, kwa maana kinaingilia huku kinatokea huku, umeona. Kwa hiyo sio kama sisi tuna roho mbaya, hakuna roho mbaya, ila upeo wetu sisi wenyewe tunakuwa mdogo ambao tunashindwa kuweka kitu ambacho kimoja kikawa kina nguvu zaidi, umeona. Kwa sababu unakuta kwa mfano hata mimi mwenyewe, unajua mimi mwenyewe naweza nikaachia ngoma yangu, unajua, lakini hakuna msanii mwingine yote wa Kisingeli anaweza asiposti cover yangu, lakini mimi mwenyewe nakuwa na force, napigana vipi, umeona, nafanya vipi, na ndio maana najitahidi kila siku kufanya video kali ambazo wanazotaka kama watu wa Bongo Flava, umeona, au sio, kamera zile zile ambazo wanazotumia na mimi nakuwa nazitumia zile zile. Kwa maana ni jinsi gani ambapo mimi napigana kuwaeka wenzangu katika wakati, na mimi nashukuru hata kama sasa hivi, hata kama nitafariki, Mwenyezi Mungu atanipenda, lakini naamini kabisa watu wa Kisingeli wenyewe watajua kabisa kuna Kapteni Mwamba, si unajua alikuwepo, si unajua. Kwa maana mimi nashukuru Mungu, jina langu Tanzania inajua kitu gani na nini. Kwa maana kinachotakiwa tu mimi sasa hivi ni kumaintain jina langu na kuangalia Watanzania wanataka nini, ambao watu wanapenda mziki wa Kisingeli, na ndio maana nakuwa najitahidi, maana napeleka video kwenye maboti, nachukua mziki sometime namshirikisha, si Meseni si nani. Kwa maana hiyo ni jinsi gani jinsi ilivyokuwepo. Kwa maana hiyo sio mpaka sometime nimchukue mtu wa Kisingeli kwenda kufanya naye, kwa sababu mtu wa Kisingeli kweli naweza nikamwambia tukafanye kitu, lakini atachukulia bwana au hivi na vile si nini, umeona. Lakini tukikutana tunaongea kama kawaida, mwanangu vipi, kwema kwema, goma lako kali lile, si hivi mambo yako hivi na vile, si unajua. Lakini upeo wetu tu wenyewe tunakuwa mdogo, lakini hakuna mtu mwenye roho mbaya wote nani, kwa sababu je, mtu mwenye roho mbaya sio poa. Ukishasema mtu ana roho mbaya, ujue ni mtu mwingine kabisa ambaye ni tofauti kabisa na wenzie.